Brother Alberto, nadhani tumekiona kile ambacho tajiri mwekezaji na rais wa heshima wa wekundu wa Msimbazi Mohamed Dewji alichokisema leo, alichokitweet katika ukurasa wake wa Twitter kwamba Simba bado haijakaa sawa ndani ya miaka 6, bado haijakaa sawa kwenye mambo ya uendeshaji. Transformation bado haijakaa sawa miaka 6. Ndugu yangu, imezua mambo mengi sana hii. Tajiri Mohamed Dewji huko mtandaoni.
Yule ni tajiri na yule ni mwekezaji. Nafikiri kuna vitu ambavyo yeye alivipanga, aliviweka viwe sawa kwa wakati. Sasa kama vijakaa kwa sawa kwa wakati, labda anahisi kwamba vinamchelewesha kwenye mambo yake. Hata Simba sisi tunahisi kwamba vinatuchelewesha. Sasa sijajua ugumu uko wapi. Siwezi kuzungumzia sana hilo kwa undani sana kwa sababu ni vitu ambavyo vipo nje sana ya uwezo wangu. Lakini ukiangalia yule ni mwekezaji ambaye anataka afanye mambo yake kwa wakati, na akataka kuwekeza, kawekeza hela nyingi, lakini kama mipango haijakaa sawa, sasa hiyo ilikuwa ni hata kila mtu ambao unakuwa na mipango yako ukiifanya ikienda tofauti lazima uongee. Yule ni tajiri na yule mwekezaji mkubwa na Simba tunamtegemea, kaongea, kaona labda kaona kweli kuna kitu kiko tofauti. Ndani ya miaka 6 mipango haijakuwa sawa. Tatizo ni nini? Labda hatujui kama upande wake yeye yuko sawa, labda upande wa pili labda ndio wanazuia kufanya mambo yake. Sasa kuna vitu vingine
Upande wa pili upi?
kwa sababu pale sasa hivi mambo ya transformation inakuja kwenye sehemu mbili, yani Simba na pamoja na serikali pamoja na vitu vingine hivyo pamoja na karibu ya Simba wenyewe kama Simba. Sasa kama bado yeye yuko tayari afukue mipango yao haijakuwa sawa, anamwambia subiri, atafanya nini? Lazima aongee. Miaka 6 ni mingi sana. Kila siku tunakuwa tunasikia swala moja tu, kila swala moja ni vitu vigumu kwa sababu anakuwa na mambo yake mengi ya kufanya, anataka kuiendesha timu Simba kimataifa, anataka kuwekeza vitu vingi sana Simba, lakini mpaka sasa anawekeza labda nusu nusu au robo robo kwa sababu ya kuogopa kwamba hajakuwa sawa rasmi mwekezaji wa Simba. Kwa sababu bado hajakabidhiwa kila kitu na Simba. Vinamkwamisha vitu vingi. Lazima aongee.
Wapo ambao wanachukulia kauli hii kama tofauti, kama tajiri analalamika sana mtandaoni, tajiri anajidhalilisha, tajiri anaiaibisha Simba mitandaoni. Wapo ambao wanadhania hivyo.
Sio kama anajidhalilisha. Lazima ongee. Yaani hata wewe mipango yako kuipanga iwe inavyotaka wewe, ikiwa tofauti lazima ongee kwamba mipango yangu ninayopanga iko tofauti kwa sababu na hiki na hiki na hiki. Umeona? Yule ni mwekezaji mzee, anatoa hela, anaweka hela nyingi sana pale. Lazima ongee kama vitu viko tofauti na yeye mipango yake iko tofauti, lazima ongee. Ana mambo mengi ya kufanya kwa Simba. Unakumbuka wiki mbili tatu aliongea kwamba wana Simba tulieni, msio na wasiwasi, anataka kufanya Simba hiyo kubwa sana. Sasa kama anataka kufanya Simba kubwa, kwamba ana mipango mikubwa na Simba. Sasa kama mipango yake haiendi kutokana na watu wanamzuia, unabidi afanye nini? Lazima aongee. Lazima aongee. Yule ni mtajiri, lazima aongee. Kwa hiyo mimi na msingi labda mimi ninachoomba kama ni serikali au kama ni Simba wenyewe au kama ni nini kinachotokea kwamba wanamkwamisha mpaka kaongea ni kwamba ni vitu ambavyo viko serious, ndio maana kaongea. Lakini yote kwa yote tuombe Mungu mambo yaende sawa, uwekezaji wake. Sisi Simba bado tunamwamini Mo Dewji na bado tunamkubali sana kwa vitu anavyofanya. Umeona usajili anaofanya safari, usajili mkubwa sana, na yeye ndio anasimamia kila kitu anasimamia yeye. Kwa hiyo kwa vitu ambavyo vinamkwamisha lazima viongee, vitu ambavyo viko sawa atasema viko sawa.
Unadhani ni sahihi kuviweka mtandaoni hivi vitu kama wafanya tajiri? Kwa sababu wapo ambao wanakuambia mbona mtu kama GSM hawafanyi, haongei vitu hivyo. Matajiri wengine wa vilabu vingine Tanzania hawafanyi hivyo. Lakini Mo Dewji anakuwa mtu fulani wa mitandao sana. Kitu kidogo anaenda kulia mitandaoni. Vipi Mo Dewji na matajiri wengine ambao wanashika klabu zingine?
Ndio maana mitandao, yaani vitu, unajua mahusiano yako mambo mengi sana. Unaweza kupitia sehemu yote ile. Kwenye mitandao ya kijamii, kwenye radio, kwenye TV, kwenye nini, au kukaa kimya, au kwenye website, au kwenye nini. Unaweza kufanya vitu vyote kwenye mipango yako ndio utakayoifanya. Kwa hiyo kaamua kutoa kwenye Instagram sababu anajua kuna wafuasi wengi wa Simba Sports wako mle. Labda wajue kwamba si akaona kwamba vitu vingi haviendi, labda yeye anavikwamisha. Hapana, yeye sio anavikwamisha. Ndio maana kavitoa vile watu wengi wajue, watu wengi wajue ambao hawawezi kupata kuingia kwenye website, kuingia kwenye nini, watu wanapata kwenye Instagram, wanapata zile information. Kwa hiyo wasizani kwamba yeye labda anakwamisha, hapana, labda yeye anakwamisha. Kwa hiyo mwisho wa siku tuwamuombee Mo Dewji akamilishe zoezi lake.
Kwa nini aliweka afu akafuta?
Si mmeshaona?
Sasa unajua mtu unapoweka ukifuta unaona kama hapo umekosea.
Ndio maana tunalizungumzia hili swala.
Anakuambia tajiri alikurupuka.
Ndio maana tunazungumzia hili swala kwa sababu tusingeona watu asingetoka kwenye Instagram.
Kwa hiyo unataka useme kwamba tajiri amekurupuka na ndio maana akaifuta.
Sio kurupuka. Kalitoa ili tupate story. Na ndio maana tumepata story. Na nafikiri hata wewe umepata story kwa sababu umeliona.
Tusingeliona, Tusingetuzungumzia hili swala kama tusingeliona.
Kwa nini asiache mpaka sasa hivi?
Ungejuaje?
Maana ndani ya muda mfupi sana naona ipo.
Lakini kalitoa Instagram. Kalitoa na nyinyi na sisi tumepata story ya kuongelea. Kwa hiyo yote kwa yote vitu vyote lazima vipate information kwamba unapata kitu cha kuongelea. Tumepata kitu cha kuongelea. Na nafikiri watu wengi wameona. Kwa sababu wameona basi tusubiri.
Okay. Tunaelewa kwamba pre-season zinapoenda timu nyingi sana kubwa zinakuwa tayari zimeshatoa jezi. Simba inaenda pre-season, jezi bado haijatangazwa. Mwaka mmoja, miaka miwili iliyopita nyuma, wengi walikuwa wanalalamika hapa, Simba inakuwaje? Mbona inakuwa ina delay sana kwenye mambo ya jezi, kipindi ambacho Vunja Bei alikuwa ndio mzabuni mkuu wa jezi za Simba. Mpaka sasa hivi pre-season tena yanajirudia yale yale. Zabuni ikapewa Sunderland, jezi ya Simba bado haijatoka. Wana Simba, mna kipi cha kuzungumza kwa hichi ambacho mnaenda kukiona au mnakiona sasa hivi, kile kile ambacho kinajirudia miaka yote?
Kwanza mimi kwenye swala la jezi mimi sina wasiwasi kwa sababu muda bado mko mwingi sana. Simba tuna sherehe yetu inaitwa ile Simba Day, inakuwa mwezi wa 8 tarehe 8, si ndio? Ndio inakuwa sherehe yetu. Hapa tuko mwezi wa 7, leo tarehe 11 nafikiri. Bado tuna muda mwingi sana wa kuhusu jezi. Kuhusu swala la jezi, Sunderland amejipanga. Ameshatoa kauli hizi kila wakati akiulizwa anatoa kauli nyingi sana kuhusu jezi. Kwamba una Simba sio wasiwasi. Hata mimi nafikiri sina wasiwasi kuhusu swala la jezi kwa sababu muda bado uko mwingi. Ingawa sasa hivi pressure inakuja kwa sababu umeona wapinzani wote washatangaza jezi na jezi ziko sokoni tayari. Kwa hiyo Sunderland bana mipango yake naye atoe jezi kwa wakati gani ile ikiingia sokoni ili aweze kupata kile anachostahili. Kwa hiyo usiangalie tu upande wa pili kwa sababu umetoa jezi na sisi na Simba naye Sunderland akumbuke kutoa jezi, hapana. Hii ni biashara, kila mtu ana biashara yake na mipango ipo, kila timu na mipango yake. Mipango yetu sisi Sunderland ukapewa masuala ya jezi safari hii. Na ukisema sana
Lakini mwezi mmoja Alberto ni mchache, si mdogo sana.
sio
Mbona Uingereza huko washanunua jezi, Chelsea washatoa jezi, mpaka Yanga washatoa.
ndio nasema kila timu na mipango yake. Kila timu na mipango yake. Kwa hiyo si mipango yetu sisi, jezi zipo.
Kwa hiyo mipango ya Simba ni kwamba miaka yote ni kuchelewa, kuwa wa nyuma nyuma.
Hapana. Sisi tumechelewa mwaka jana. Yaani swala la jezi Simba ni mwaka jana, sio miaka yote. Ni mwaka jana tu ambao tulifeli. Na zile bado kupata kuchelewa zile jezi za Visit Tanzania nafikiri ndio zilichelewa, si ndio? Lakini sio kwamba tulifeli sana kuhusu swala la jezi. Na bado mauzo yalipitiliza. Vunja Bei bado anakuambia alipata faida kubwa sana kutokana na jezi. Watu wamejipanga kusubiria jezi. Ngoja tumsubiri Sunderland, tumpe muda. Kwa sababu alisema yeye jezi ziko tayari, anaandaa tu mipango kamili ya kuanza kuzitoa jezi kwa, na akashatangaza mpaka mawakala. Kashawapa jezi zipo, waanze kutuma maombi yao kwa jezi kwa bei ya shilingi 32,000 kwa wingi wa jezi.
Watani zako wanatamba, umeona uzi wa watani zako mbona wanatamba kweli yani. Wakwambia uzi mkali unajua kutokea.
Uzi mwingine kama reflector mzee, utafikiri sio jezi wa barabara. Ule uzi mwingine usimuone una reflector. Sasa ule sio jezi wa barabara. Sisi tunajua jezi mzee, sio reflector kama zile pale zile.
Lakini usimuona uzi wa watani zako?
Nimeuona?
Wakwambia una uzi bora kwa kutokea.
Ah, wapi? Hamna jezi pale. Nyingine pale kuna ile game, safari mwaka jana tulifika Lagos, safari katulea jezi na game. Unakuwa game ya zamani ile. Kuna game kazipanga game pale. Kwa hiyo sio mjuzi mkubwa sana Ngoi kama anavyosema. Yule anaangalia vitu vya zamani kama vile vya comedy vya kuchekesha na anaweka mle watu watiririke kutokana na wapenzi wa Yanga jinsi walivyo.
Bwana ni brother Alberto Simba, nilikuwa nikizungumza naye kwa mambo mengi zaidi ya kimichezo. Nadhani kuna vingi tumevizungumza. Brother Albert, unajua ni ngumu sana mtu kumtandika tajiri yako. Brother, shukrani.
Asante sana.